Movies Review. Pia usisahau kusubscribe link yetu hapo chini ili kuendelea kupata review kali za movie. Ningependa kutoa review ya Black Adam. Tunaanza kabla utawala wa Roma, kulikuwa na utawala mmoja nao ni Kahndaq, miaka 2600 before Jesus. Kahndaq walikuwa na utawala mkubwa na kulikuwa na mfalme Acton. Alikuwa anapenda nchi yake, lakini alikuwa anatamani kutengeneza taji la Sabbac. Lakini taji hilo linaongozwa na mashetani wapatao sita na linatengeneza madini yanayoitwa uranium ambayo alitumiwa na nchi wake na kuwanyanyasa ili kupata madini hayo. Lakini alijitokeza kijana mmoja ambaye alikuwa anaitwa Hurut kuwa shujaa wa wananchi. Ndipo mfalme Acton alitoa hukumu akate kichwa. Ndipo kukatokea miujiza iliyo akati anatakiwa kukata kichwa, Hurut akapotea na kujikuta ametokea katika miungu ya Shazam ambao walikuwa wanataka huyo kijana kuwa shujaa na kumpa nguvu za Shazam. Ndipo mfalme Acton alipoamua kwenda kumuua mama yake na baba yake, lakini baba yake alikuwa amepigwa sana na alikuwa yuko hoi. Ndipo Hurut anaporudi alimkuta baba yake yuko hoi na kuamua kusacrifice zile nguvu na kumpa baba yake. Ndipo bingwa wa Kahndaq alipoamua kumfata mfalme akiwa na hasira kumpoteza mkewe na mtoto wake. Ndipo ikatokea nguvu kubwa ya ajabu ambayo ikasababisha ufalme wote kuteketea na lile taji kubaki. Ndipo baada ya yale makosa kufanyika, Teth Adam akafungiwa katika jeneza na wale miungu, maana zile nguvu alipewa kwa ajili ya kulinda Kahndaq na sio kuangamiza watu ambao hawana hatia. Baada ya miaka 500 mbele, Kahndaq ilikuwa, teknolojia ilizidi kuwa kubwa na watu waliendelea kufanya mambo yao. Ndipo kukutana na msichana mmoja anaitwa Isis ambaye alikuwa na wenzake kama Ishmael, Bonge na Salimu ambao walikuwa ni wanahistoria na walikuwa wanajua vitu vingi kuhusu Sabbac na ufalme. Ndipo siku moja wakaamua kufunga safari kwenda mpaka kwenye mlima mkubwa ambao unasemekana kuna taji la Sabbac. Walifika kweli kule na walikuta hilo taji na Isis aliweza kulipata, lakini Ishmael akageuka wenzake na kulitaka lile taji. Ndipo Isis akasoma maneno fulani ambayo alikuwa anajua jinsi ya kumfungua Teth Adam kwenye ile kaburi aliyokuwa amezikwaga baada ya kupewa kifungo cha miaka 500. Ndipo Black Adam akaweza kufufuka na kuweza kupambana na wale wanajeshi wa Ishmael waliokuwa wanataka kulichukua lile taji. Ndipo ikatokea vurugu kubwa duniani na Amanda Waller akaamua kutuma Justice Society ambayo ilikuwa na uwezo mkubwa kama Hawkman, Cyclone, Smasher na Dr. Fate ambao walienda kupambana, na kulikuwa kuna beto kali sana kati ya hao na Teth Adam, lakini pia hawakumweza Teth Adam maana alikuwa ni unstoppable, mtu asiyewezekana. Ndipo walipigana sana, vurugu sana ilitokea duniani, majengo yaliharibika, lakini hawakumweza. Kwa hiyo Ishmael akatumia nafasi hiyo kwenda kumkamata Adrian ambaye ni mtoto wa Isis ili kuweza kupata lile taji, na kweli alimteka, na Isis akamwomba msaada Teth Adam kwenda kumwokoa mtoto wake. Alipofika kule akalitaka lile taji, wakampatia. Alipompatia akampiga risasi Adrian, ndipo Teth Adam akaizuia na kupandisha hasira na kumweza kumuua Ishmael. Kumbe walikuwa hawajui kama hilo ni kosa, maana death is the only way of life, ambayo ni maneno yaliokuwa yameandikwa kwenye ile crown ya Sabbac, na walikuwa hawajui, wakadhani kuwa wamemaliza. Ndipo Black Adam akakubali kufungiwa baada ya kujua amefanya makosa makubwa kuleta vurugu duniani na pia kuridhika kwa sababu mtoto wake alivyokufa alisacrifice nguvu kumpa yeye, na alikuwa mtoto wake anaamua kusaidia Kahndaq, akakubali kuchukuliwa na wale Justice Society ambao wanaongozwa na Amanda Waller na kwenda kufungiwa katika gereza lile la chini ya maji baharini. Ndipo Ishmael akaweza kufufuka na kuwa Demon Champion ambaye alikuwa na nguvu sana. Ikatokea bato kubwa sana kati ya Hawkman, Cyclone, Smasher na Dr. Fate na Demon Champion, lakini hawakumweza maana alikuwa na nguvu sana kubwa. Bato ilikuwa ni kali sana, lakini hawakumweza. Ndipo Dr. Fate akatumia uwezo wake ule wa kichawi kuweza kumtumia ujumbe Teth Adam kule katika gereza na kuweza kumfungulia milango. Teth Adam alipata ule ujumbe na akapambana na wale walinzi na kuweza kutoka. Alivyotoka akasema Shazam, nguvu zake zikamrudia Teth Adam na kwenda kupambana na Demon Champion, lakini bahati mbaya Dr. Fate alikufa na Teth Adam akapata hasira, ndipo akapigana na Demon Champion na akaweza kumdhibiti. Walivyoweza kumdhibiti Demon Champion, wale mazombi waliokuwa wameamshwa na Demon Champion wote wakapotea, dunia ikarudi katika hali yake na watu wakawa salama. Ndipo Teth Adam na yeye akawa ni heroes katika mji wa Kahndaq ambao walikuwa wanamtegemea. Pia usisahau kusubscribe link yetu ili kupata review ya movie kali ila zinapotoka. Here we go.